Ikiwa ni Alhamis ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2020, mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu kwenye News Update. Utafiti wa wabunge 300 kutoka nchi 19 duniani umegundua kwamba vitendo vya uvunjwaji wa haki za binadamu ikiwemo mateso ya kimwili, ubakaji na ukamataji kiholela wa wabunge wa upinzani vimeongezeka maradufu. Hayo yameelezwa na shirikisho la wabunge Interparliamentary Union mjini Geneva katika ripoti ya ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya wabunge wa upinzani katika nchi zilizoandaa uchaguzi hivi karibuni na zinazojiandaa kufanya uchaguzi. Ripoti hiyo inasema ukamataji na kuachiwa huru kiholela kwa wapinzani imekuwa kama mbinu ya vitisho inayotumiwa na vyombo vya dola, huku ripoti hiyo ikitoa mfano wa polisi Uganda kumkamata na kumwachia mara kadhaa Bobi Wine. Pia shirikisho hilo lilifuatilia kesi za wabunge 9 wa upinzani nchini Ivory Coast ambao walikamatwa na kuzuiliwa kinyume cha sheria. Mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter imetoa onyo kwa watumiaji wake na kuwataka kupuuzia mbali kauli ya Rais Donald Trump kudai kuwa ameshinda uchaguzi. Baada ya Trump kudai kuwa ameshinda kinyang'anyiro cha uchaguzi, mapema siku ya Jumatano Facebook iliweza kutoa maelekezo kuwa kura bado zinaendelea kuhesabiwa na hakuna mshindi ambaye ameweza kutangazwa. Na nukuu, Trump alipoanza kusema kuwa ameshinda, tulianza kusambaza ujumbe katika mtandao wa Facebook pamoja na Instagram ili kila mmoja ajue kuwa kura bado zinaendelea kuhesabiwa na mshindi hajatabiriwa. Msemaji wa Facebook ameliambia shirika la habari kwamba mamilioni ya kura bado yanahesabiwa katika majimbo ambayo yoyote kati ya mgombea anaweza kushinda ambao ni Pennsylvania, Michigan, Wisconsin na mengine ambayo bado yanaweza kuchangia pakubwa katika kupatikana kwa mshindi.